Habari za asubuhi mtazamaji na mwanafamilia wa ITV Super Brand Afrika Mashariki kutoka jijini Dar es Salaam. Tunakuletea matangazo haya mubashara ya kipindi cha Kumekucha. Mimi ni Victoria Mwakisimba. Mtazamaji, tuko mubashara wakati huu kupitia Facebook na YouTube. Anwani yetu ni ITV Tanzania. Karibu sana katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha Kumekucha ambacho huwa ni udondozi wa magazeti, na leo mezani tunayo magazeti mengi. Ninaanza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tanzania Uganda sasa ukurasa mpya. Samia ahimiza umoja wa kikanda dhidi ya vikwazo. Museveni ataka ukombozi wa kiuchumi kuunganisha masoko Afrika. Meli ya kwanza ya mafuta kuanza rasmi usafirishaji Julai. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo. Na hapa pana habari picha inamuonesha Rais Samia Suluhu Hassan kusalimiana na Rais wa Uganda Yoweri Museveni baada ya kuwasili Ikulu Dar es Salaam hapo jana. Vijana wamiminika kuwania kazi ya udereva Qatar, habari po ukurasa wa 4. Makundi maalum yaanza kunufaika bima ya afya, habari po ukurasa wa 3. Samia ateua aboresha muundo mipango nishati, habari po ukurasa wa 3. TRA kuanza rasmi mfumo mpya wa kodi kesho, habari po ukurasa wa 3. Zanzibar yaandaa mpango kazi wa jinsia, habari po ukurasa wa 19. Mvuvi aliwa na mamba akimkimbia tembo, habari inapatikana ukurasa wa ndani gazeti la Habari Leo, na hivi ndivyo ambavyo gazeti la Habari Leo linaonekana. Katika gazeti la Mzalendo ukurasa wa mbele ni ziara ya kiuchumi. Rais Samia Museveni waanika maeneo matano ya ushirikiano, SGR, bomba la gesi kutoboa hadi Uganda, bandari mambo safi, habari ipo ukurasa wa pili. Wanaobetisha vijana kinyemela kikangoni, habari ipo ukurasa wa 4. Rais Samia ateua ahamisha viongozi, habari ipo ukurasa wa pili. Mufti Zuberi awataka Waislamu kujiandaa mfungo wa Ramadhani, habari ipo ukurasa wa 3. Dkt. Mwinyi ataka mahubiri kulinda amani, kuzuia maovu, habari ipo ukurasa wa 3 gazeti la Mzalendo. Na hivi ndivyo ambavyo gazeti hili pia linaonekana asubuhi hii. Gazeti la Sunday News huandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza ukurasa mbele, mradi wa EACOP kuanza Julai, Samia Museveni kuendeleza uhusiano wa kiuchumi, habari ipo ukurasa wa 3. Na hapa pana habari picha inamuonesha Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na Rais Yoweri Kaguta Museveni muda mfupi baada ya kuwasili Ikulu ya Dar es Salaam hapo jana. Mkuu wa haki za binadamu Umoja wa Mataifa amesema ana matumaini na namna Tanzania inavyotatua changamoto zake. Habari ipo ukurasa wa 3. Rais Samia afanya uteuzi, habari ipo ukurasa wa 3. Na Tanzania kuwa kitovu cha biashara kikanda, habari ipo ukurasa wa 3 gazeti la Sunday News. Mwananchi ukurasa wa mbele, tumwombea rais kipindi hiki kigumu, awaangukia viongozi wa dini kumwombea kiongozi huyo wa nchi wabaini waovu wanaotanguliza maslahi yao binafsi badala ya taifa. Huyo ni makamu wa rais Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi. Habari kamili ipo ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. Mitazamo tofauti, Rais Samia akifanya uteuzi, habari ipo ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Uganda Tanzania kusafirisha mafuta Julai, habari ipo ukurasa wa 2 gazeti la Mwananchi. Na hapa inamuonesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye mazungumzo na mgeni wake Rais wa Uganda Yoweri Museveni baada ya kuwasili katika Ikulu jijini Dar es Salaam jana, ambapo viongozi wamefanya mazungumzo mbalimbali ikiwemo kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia, kukuza ushirikiano sekta muhimu za uchumi na maendeleo baina ya Tanzania na Uganda. Na hivi ndivyo ambavyo gazeti la Mwananchi linaonekana. Mtazamaji, tuziangazie sasa habari za michezo na burudani. Mwananchi, Kenya yailetea hofu Tanzanite Queens kombe la dunia, na Singida Black Stars ushindi kwanza. Hizi ndizo habari, lakini pia pana habari picha inamuonesha mshambuliaji wa Manchester United Bryan Mbeumo na wenzake Bruno Fernandes na Benjamin Sesko wakishangilia bao walilofunga dhidi ya Tottenham Hotspur. Katika mchezo huo Manchester United ilibuka na ushindi wa mabao 2-0 ambao umefanya ipande hadi nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu England ikifikisha point 44. Na gazeti la Mwananchi ukurasa wa michezo linaonekana kwa namna hii. Mzalendo michezo, siri Simba ya vuja, habari inaendelea ukurasa wa 23.
ZVF kuzindua kalenda ya matukio, habari po ukurasa wa 21. Liverpool Man City hapatoshi, habari po ukurasa wa 22. Kocha Singida Black Stars azitaka pointi 3, habari po ukurasa wa 23. Moto wa Duke Abuya washtua, Ben Paul Manfongo atikisa sauti za busara, habari po ukurasa wa 21. Serikali yaiomba China kuboresha miundombinu AFCON 2027, habari po ukurasa wa 23. Gazeti la Mzalendo. Habari Leo michezo, zamu ya Singida Black Stars kuisaka robo finali, Mbeya City yaiadhibu TRA United kwao, Yanga yampa tuzo Dep, timu ya taifa pool table ya tinga finali, Morocco ya Mganda Regragui, habari po ukurasa wa 22. Gazeti la Habari Leo. Mwanasport, ile ni gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani. Hapa imeanza kwa mfumo wa swali bado nani? Man United gari limewaka, Carrick anazichapa tu. Na ratiba ya leo Tanzania Premier TPL ni leo Jumapili ni Dodoma Jiji dhidi ya KMC saa 10 jioni uwanja wa Jamhuri Dodoma. Alafu habari nyingine imeandikwa fresh wanetu hapa ikiwa na ratiba za mechi za ligi ya mabingwa ni CAF Champions League. Na msikie beki aliyewazima Simba da, habari po ukurasa mbele. Zuchu amtingisha Tyla Laura, habari po ukurasa wa 11. Paswa kichwa NBA 26. Na kimataifa ni mwendelezo, ukurasa wa mwisho uandika habari za kimataifa za michezo, ni mwendelezo wa ile habari iliyokaa kwa mfumo wa swali bado nani. Hizo ndizo habari za michezo katika gazeti la Mwanasport katika kurasa zake zote za mbele na ukurasa mwisho. Mtazamaji, nimefikia mwisho ya udondozi wa magazeti ya asubuhi. Asante sana kwa kuichagua ITV na nikusihi endelee kusalia nasi. Muda mfupi kutoka sasa tutarejea kwa ajili ya sehemu ya pili ya kipindi cha Kumekucha ambacho ni mahojiano.